Fupi, wizara hii ina jukumu kubwa la kuratibu mikakati kwa ajili ya kuchochea maendeleo ya jamii, kwamba kila mwanajamii sasa azione fursa za maendeleo kwa nafasi yake kwenye taifa hili. Yaani kila mwanajamii kwa nafasi yake kule alipo aone fursa za kwamba anaweza akafanya kitu cha kuleta maendeleo kwenye taifa hili, awe na shughuli ya kufanya inayochangia kwenye maendeleo. Lakini wizara hii inaweka mazingira kwamba mwanajamii yule au wanajamii wale katika kuziona fursa hizo na kujishughulisha kwao kuchochea au kuchangia maendeleo, kuwe na usawa wa kijinsia, kusiwe na ubaguzi wa kijinsia, kwa sababu mnaweza kuwa mnaendelea wote, lakini kuna wengine wanaweka ubaguzi wa kijinsia kwamba wewe ni mwanamke huwezi kufanya hiki, wewe ni mwanamume huwezi kufanya hiki, au wewe ni fulani huwezi kufanya hiki. Matokeo yake mifumo hiyo sasa ya kibaguzi inaweza kawa inadidimiza ile kasi ya kwenda mbele. Kwa hiyo ndio maana tumepewa pia ndani ya kuendelea kuweka mifumo ya maendeleo ya jamii tuangalie na usawa wa kijinsia, kwamba si kweli kwamba huyu hawezi kufanya hiki kwa sababu jinsi yake ni hii au jinsi yake ni ile. Wote wanaweza wakafanya hili, wawezeshe. Kwa moyo wa dhati namshukuru tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kuniteua niwe waziri kwenye wizara hii muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Kikao cha kwanza cha management na ni mahususi kwa ajili ya kujenga uelewa wa pamoja, shared vision. Shared vision ni pale ambapo watu wanakutana kujadili yale yaliyo mbele yao, kuyatafsiri na kuyatathmini ili waweze kwenda mbele kwa pamoja wakiwa wanajua watafikaje kwa umoja wao, wakiwa kwenye mchanganyiko wa taaluma hizi mbalimbali. Hivyo basi niwapongeze sana management ya wizara hii, wakurugenzi wote, makamishna wote na watumishi wote, kwa sababu mmetoka mbali. 60 tumesherekea, tumezipata takwimu nyingi zinazoonyesha taifa letu limekuwa kwa kasi gani kutoka tangu tulipopata uhuru mpaka miaka 60 tulipofikia. Tumeziona changamoto mbalimbali za kijamii ambazo zinaikabili sekta mbalimbali, na jibu lake ni kwamba jamii yetu imefanya mambo makubwa kumaliza miaka 60, lakini inatakiwa iongeze kasi zaidi kwenda mbele kuzikabili changamoto, na hili haliwezi kufanywa kwa njia nyingine yoyote bali ni kuiandaa jamii, kuisuka jamii yenyewe ije na ufumbuzi, ije na majibu ya changamoto zinazoikabili, kwa sababu hayo ndiyo majibu sahihi katika kuleta msukumo wa maendeleo. Kwa hiyo maono haya ni makubwa. Tunampongeza Rais kwamba amekuja kwa wakati tunapoangalia mbele baada ya miaka 60 ya uhuru.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.